Rent yetu ni 15K, tuko na watoto labda wanaenda shule, na tuko na stima, tuko na bili ya maji. Akili mtu wangu, unatumia akili. Yeah. We kama mwanaume unapiga mahesabu.
Okay.
Thank you, boss.
Okay, addiction. I think you need to be a good financial manager. You need to be a good financial manager. With that mentality, it is not okay. It is not okay. That marriage will struggle. Economically, you will struggle.
Which marriage will not struggle?
If you say, ngojea kidogo, ngojea nikukarange kidogo tu with the bitter truth, because I know most of the ladies, they don't like the truth.
Eh.
This is how it is. If this guy is getting 50K, you are getting 30K. You say he saves and you save, the remaining now you come together and sit. What is the purpose of you saving and what is the purpose of him saving? It means the two of you, you have not the same goal. You have not the same objection in the marriage. Rather, everyone is fighting on its own. So kile kidogo ambacho kimebaki ndo ambayo you bring in. That is wrong. Jitetee kabla nikukarange.
Naongea. In marriage, wacha nikwambie, we are two different people. Na kwa hiyo marriage kila mtu ako na space yake. Yeye as a man kuna vitu zenye atafanya, of course, hata kama ni kusave, unaweza pata amount yake ya kusave sio the same na yangu yenye na save. But at the end of the day kuna zile vitu zenye mimi am saving for na kuna zile vitu zenye yeye he is saving for. Unapata? So hapo kama yeye alikuwa na save anunue shamba na pesa yake amepata ni kiasi hii enye alisave ijetosha, mimi nitakimbia kwa ile yangu nitoe nimujazie anunue. Kwani tume end pamoja ama tuje end pamoja? It's not that yeye alikuwa na save aende sijui afanye. Hapana, si kila mtu ako na nini ya kusave kivyake, ama kwani si yeye anaamkanga anajiendea job na mi naamka najiendea job.
Okay.
If we are one in marriage, people are not the same, hata kama we are the same in that marriage.
Okay, acha nikuachie hapo. I'll make conclusion on this. Noela, if today you are married to HK and it happens that he is not performing, will you leave him?
Yes. For me sex sio like everything. So nitaangalia upande wake uzuri, advantage na disadvantage. Nikiona kama matendo yake, mienendos ni mzuri, I will stay with that man. Haya, kuna mjulus za kununuliwa, kuna vinyongi, unaweza tafuta vinyongi, lakini siwezi muacha kwa sababu aperform ama kwa sababu matatizo hupata wanaume huku. Siku hizi wanaume wengi by 35 wako na matatizo mengi sana kwa sehemu nyeti, so siwezi mwacha kama ni mzuri, lakini kama he has been
Aki tu sekunde moja. Potosha Noela, wacha nikwambie kitu moja.
hata
Unaona the energy of a man, the body of a man sleeping on top of you, huwezi pata kwa hizo masarakasi unaenda kununua. Hizo mavitu hazitakupumulia kwa masikio usikie. Hata kwa amekuingiza huko na anakukisi mdomo na ndevu inakung'ara hivi kwa shingo usikie.
hey, sitashika muscles, sitashika muscles.
Then we hiyo kitu huwezi
Niko na swali Noela.
No, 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 no. You ladies,
huwezi nunua, huwezi.
Ngoja kwanza, Potesha, ngoja
Cannot replace a
ladies, stop taking that
kwanza kidogo.
man.
Potesha,
trajectory. No, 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 addiction.
Potesha.
Addiction, Noela, stop taking that trajectory. We are sticking on the discussion. Stop taking that trajectory, please. Noela, still on you.
Okay, ngoja
Yes,
If today HK
kidogo niulize Noela swali Potesha. Noela, kidogo tu Potesha.
yes.
Noela, niko na swali kwako mama. Umesema ya kwamba sijui utanunua nini na nini na nini.
Swali
Wacheni niwaambie nyinyi wasichana na wenye wako na hizo vitu zenye zinaitwa vinyongi, huwa mnasikiaje kwa hizo vitu?
kinyongi.
Guys, simumwache amalize amalize swali zake mumuulize.
Mimi hakuna kitu. Hebu niseme kitu kidogo. Ngoja niulize Noela swali tu kidogo mdheu, alafu narudishia mic na ni Potassium. Wacha niulize swali kwa hawa wasichana wenye wanatumianga hizo vinyongi. Mnapatanga utamu gani kwa hizo vinyongi? Juu mimi wacheni tu niwaambie, niliwaambia hapa kitu niko na allergy nikitumia makaratasi. Sipendi mtu a withdraw, hiyo ni madharau. Napendanga tu hii kitu. Yaani kama ni kitu nikule kitu yenyewe kama ni nyama ninunue nyama ya mbuzi na nini, kujue nimekula nyama ya kuku ama ya mbuzi ama ya nini. Sipendi vitu. Sasa naelewa huwa Unasikia utamu gani kwa hizi vinyongi? Hebu niambie. Utamu kwa vinyongi.
Haya, wacha nikuulize na mimi swali. Ushaikuwa kwa ovulation ukasikia vile mwili inaitisha kuitisha, hiyo wakati utatafuta kinyongi utanyonga nayo.
In fact saizi
Haya, sasa huyu ni mume wangu, nampenda, mwanaume mpendwa, mpenzi wangu, ananihudumia, anapenda watoto wetu, anashughulika.
in fact
Kwa sababu tu ya ati nini imekataa, injini imekataa, kwa hivyo ni mwache? Siwezi mwacha, natafuta kinyongi,
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, mimi ni Noela, ngoja, Noela wait.
na hiyo kinyongi nitaimagine ni yeye.
That's why nikasema mimi nitaquit. Mimi heri nitoke kwa ndoa kuliko kutumia vinyongi juu kuna vitu zenye mwili yangu haikubali
I think Best Lady, your problem in your network, eh?
nikitumia.
I think network yako imeanza kukusumbua.
Alafu
Kuna mwili